Left footer afu hajui mpira, huyo tapeli. Yani left footer, mguu wa kushoto, alafu mpira hajui, kaka, huyo tapeli.
Hapa juu mpira. Sawa, kabla tuendelee, director tuonyeshe goli ambalo amefunga Neo Maema ili mtazamaji naye apate picha kile ambacho tunakizungumza.
Yeah.
Naam, ilikuwa hivyo, second ball akapewa pasi nzuri akiwa na mabeki karibu wawili hivi kwenye penalty box, akauburuza mpira ukaenda kujaa kambani.
Yeah. Unaona jinsi alivyomhold yule beki.
Alivyomhold, yes, ndio kitu ambacho najaribu kuzungumza.
Nirudisha hapo nyuma kidogo tuone namna ambayo alivyomtuliza beki katika himaya, namna hiyo anaipokea pasi kwa kasi, beki katulia.
Kidogo
Yani safi kabisa. Unaonyesha mchezaji wenye hadhi ya kimataifa lazima tuoneshe ubora katika umaliziaji. Aha, na ujue pia engo ya wewe unapenda wapi kutumbukiza mpira, maana yake maamuzi yako ndio ambayo yatakufanya wewe uonekane kuwa bora.
Naam, huyo ndio Neo Maema bwana.
Yeah. Hii ndio mechi ambayo alicheza kama striker. Alikuwa ni double striker pamoja na mshambuliaji katika mfumo wa 4-4-2 bila shaka nadhani mchezo yeye.
Naam.
Lakini mechi ya kwanza South Africa walianza na 4-2-3-1, yeye akianza kama left midfielder.
Katika mchezo dhidi ya Algeria huo.
Wide left midfielder, usije kuchanganya.
Katika mchezo dhidi ya Algeria.
Yeah. Kwenye 4-2-3-1 wale watu watatu wanaokaa pale nyuma ya striker mmoja wa mbele, wawili wapo pembeni wana act kama mawinga, lakini wanaitwa ni wide midfielder ama left and right midfielder. Kazi zao kubwa ni kutengeneza nafasi, kusaidia ulinzi, lakini pia kujaribu mashambulizi pale ambapo inapolazimika. Kwa hiyo jukumu la Neo Maema kwa asilimia kubwa lilikuwa ni kutengeneza nafasi katika huo upande wa kushoto katika mchezo uliopita.
Katika mchezo ule uliopita dhidi ya Algeria.
Hiyo.